Nimesema changamoto zipo. Chifu Kashu, nakubali kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya malisho, zipo, lakini sio kwenda kulisha kwa mkulima. Ni namna gani? Ndio maana tuko hapa kukaa sasa, tunasaidiaje jambo hili liishe? TUTUNZANE oye! Tuko hapa Chifu Kashu leo, mie nina mkutano huu wa kuhamasisha urasimishaji wa ardhi kwa wakulima na wafugaji. Mwenye eneo akamilikishwe kihalali, apate haki yake, apate malisho yake, achimbe kisima chake, ili aweze kuondokana na haya maugomvi ambayo yanatuharibia nini amani ya nchi.
Programu hii inalenga kuwamilikisha wafugaji ardhi, lakini ili uweze kumilikishwa ardhi, ili uweze kupata hati, lazima uwe na hiyo ardhi. Mfugaji anaweza kuwa pengine una mifugo, una ng'ombe 1000, lakini wewe una ekari moja au una ekari mbili, bado haitoshi. Maeneo bado yapo yanauzwa. Kwa hiyo kama unaweza kununua ardhi, endelea kununua ardhi. Hii programu ni endelevu. Uwe na ardhi ya kutosha, umilikishe ardhi ya kutosha ambayo inatosha mifugo yako ulionayo. Baada ya kupata orodha ya majina ya wafugaji ambao wako tayari kulima malisho, sisi tupo tayari kusaidia, angalia namna ya kusaidia hizi mbegu zikupatikana.
Sisi watu wa ardhi, kwa mujibu wa sheria, kuna aina kuu tatu za ardhi ambazo ningependa nitumie dakika chache tu angalau mzifahamu. Tuna ardhi ya kijiji, tuna ardhi ya jumla au wengine wanasema ardhi ya kawaida, lakini pia tuna ardhi ya hifadhi. Katika zoezi hili tutatambua aina zote hizo za ardhi. Katika ardhi ya kawaida, hii ni ardhi ambayo inakuwa chini ya usimamizi wa kamishna wa ardhi, na hii inapatikana maeneo ya mjini au eneo ambalo limetangazwa kuwa eneo la mpango. Eneo la mpango. Lakini pia kuna ardhi ya kijiji, ambayo ardhi ya kijiji hii ni ile iko ndani ya mipaka ya kijiji, lakini inakuwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya kijiji. Hii utaratibu wake ni ile unaandaa kwanza mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji, lakini pia baadaye inaweza kutolewa hati za kimila. Kila mtu atapata hati ya kimila kwenye eneo lake kulingana na ule mpango utakao umeandaliwa.
Chama cha wafugaji sasa hivi tunasajili wafugaji kwa kadi za kielektroniki, na jambo hili tunahitaji wafugaji wote waingie kwenye database watambuliwe. Kero kubwa inawezekana ni wafugaji wanatoka sehemu nyingine wanakuja kutuharibia Mvomero. Niwaombe sana Malaigwanani, chifu na viongozi pamoja na wakulima. Bahati nzuri mimi na mwenyekiti wangu pale huwa tunawasiliana sana, na sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kutengeneza katiba ya chama cha wakulima, tupeleke pale Wizara ya Mambo ya Ndani ikasajiliwe, ili ninaposema jambo nisiliseme tu mimi kama mwenyekiti wa wafugaji, tumeshare na mwenzangu ili wote tuwe na sauti moja. Nikuombe Mheshimiwa DC, swala la kusajili wafugaji kwenye wilaya yetu iwe ni kipaumbele sana. Niwaombe watendaji wa vijiji na wakata wakahamasisha wafugaji wasajiliwe ili tuwatambue.
Mimi nimetembea kata 18 mpaka leo kuhamasisha TUTUNZANE. Hakuna ambaye amediriki kuikataa. Tumeshirikiana mpaka na vyama vingine humo humo kwenye vijiji, lakini na wao wanasema tuendelee kusimamia hili. Si huyu tu aliyekuja hapa, lakini hadi wale wa chini wanakubaliana na hilo. Nasisitiza na kukuomba mkuu, usitukatie tamaa pale tunakokosea. Tukumbushe na waendelee kutusimamia, tutafanya kazi kwa pamoja.